Maombi, na hata uliokuja leo naamini kuna kitu chako. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana ambaye ametusaidia, na wale wote ambao wamezidi kwa uaminifu kwa Bwana, Bwana wakumbuke. Haleluya. Tumekuwa na maombi na kichwa kilikuwa kinena kwa maombi, faida za maombi ya kufunga na kuomba. Na mimi sitaenda mbali, nitakuwa na somo linalosema matokeo ya maombi yenye mwendelezo. Matokeo ya maombi yenye mwendelezo. Ni kweli tunaomba, lakini Mungu anahitaji tuwe na mwendelezo wa kuomba. Na mwendelezo wa kuomba unaweza ukawa unaomba kwa kutokufunga, unakula kidogo, unakunywa, unabeua, unaomba, una mwendelezo wa namna hiyo, Mungu anafurahishwa. Lakini mimi nimechagua njia pekee, aina nyingine ya maombi ya kufunga na kuomba. Kwa hiyo natamani nikufundishe mwendelezo wa maombi ya kufunga na kuomba kama ilivyo katika mwezi huu wa 12. Haleluya. Haleluya. Natamani tuyaone matokeo yanayotokana na maombi yaliyojawa na mwendelezo, kwa sababu tukiwa na mwendelezo kwa Bwana, Mungu anajua na anatambua ya kwamba tuko serious, ya kwamba tuna kiu, ya kwamba tumemaanisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani tujifunze maneno kadhaa ili nikuwekee unielewe nikizungumza matokeo ya maombi yenye mwendelezo. Kitabu kile cha Wakolosai sura ya 4 na ule mstari wa 2, na unaandika tena utaandika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 17. Nitaomba msomaji mzuri nisomee.
Wakolosai 4 mstari wa 2, maandiko yanasema, dumuni sana katika kuomba.
Dumuni sana katika kufanyaje?
Katika kuomba.
Lile neno dumuni ni la mwendelezo, sio kuomba kwa siku moja, ya kwamba nimeomba asubuhi imetosha, ya kwamba nimeomba Jumatatu imetosha. Hapana, anasema dumuni sana katika kuomba, alafu
mkikesha katika kuomba,
mkikesha katika kuomba
huku na shukrani.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mtume Paulo anawaandikia Wakolosai, anawakumbusha kwa habari ya maombi, lakini maombi wanayotakiwa kuyaomba, anawakumbusha wanatakiwa kudumu, wanatakiwa kuwa na mwendelezo wa kuomba, wanakesha katika kuomba. Lile neno kukesha, maana yake anawaambia waongeze utayari katika kuomba, wasiache kuomba. Kwa hiyo na sisi kama Maranatha mwezi wa 12 tumeutenga maalum kumtafuta Bwana kwa kufunga na kuomba. Maombi ya mwendelezo namna hii huwa yana majibu. Maombi ya namna hii huwa yanamuonyesha Mungu ya kwamba hawa watu wako serious, hawa watu wana uhitaji, hawa watu wananihitaji. Kuna vitu unaweza ukawepo navyo, kuna maombi unaweza ukawepo nayo, umkini maomba toka Januari, haijalishi kwa Mungu hakuna time zone. Unatakiwa kudumu katika kuomba, na ndiyo furaha ya Bwana. Wathesalonike wa kwanza 5:17 anasemaje?
Wathesalonike wa kwanza 5:17, maandiko yanasema ombeni bila kukoma.
Ombeni bila kukoma. Huu ni mwendelezo, sio kwamba nimeomba leo kesho nisiombe. Moja ya kitu kinachotuchelewesha, moja ya kitu kwa nini hatuoni, ni kwa sababu hatuna mwendelezo wa kuomba. Kwenye maisha, kama huna mwendelezo wa kufanya kitu mara kwa mara, hakiwezi kuwa tabia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walioolewa hapa mnaweza mkanielewa vizuri. Siku bwana fulani alipokuja kwako kama mwanamke, siku ya kwanza tu alivyosema, sidhani kama ulimwambia ndio. Ila ule mwendelezo, anakaa anakuja, Anakuja anatuma message, anatuma na mshenga, Anakuja anazungumza, anasema unajua Bwana nakupenda. Anaanza na kukusifia kwenye hamna, anakusifia una macho makubwa, nikikuona anajisikia kuweweseka. Yale maneno kwa namna anapozidi kuendelea, mwisho wa siku nakubali. Kwa nini? Kwa sababu aliendelea. Kama alituma ombi moja afa akanyamaza, hana mpango na wewe, hayuko serious. Lakini kwa kadri anavyoendelea mpaka mtu anashtuka, mbona amekaza? Na Biblia inasema kwa kuwa umekaza. Kwa hiyo kama ukikaza unaona. Sasa maombi yanahitaji kuwa na mwendelezo. Natamani sasa nikupeleke kwenye matokeo ya maombi ya mwendelezo. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya namna hii tukiwa na mwendelezo, tokeo la kwanza, Mungu anakupatia haki yako. Maombi ya mwendelezo husababisha kupata haki yako. Kwa kadri unapokuwa unaomba juu ya jambo fulani, juu ya vitu fulani, Mungu anakupatia kwa sababu umekuwa na mwendelezo. Natamani yawezekana tumeomba toka tarehe 1 mwezi wa 12, hata leo tukiomba kuna jambo litatokea kwa jina la Yesu. Kuna haki ya mtu itaachiliwa kwa jina la Yesu. Ni kwa sababu huyo mtu amekuwa na mwendelezo. Anasema ni kweli tarehe 1 niliomba, ni kweli tarehe 2 niliomba, lakini hata leo 22 Bwana ninakuinulia sauti. Wewe ndiwe tegemeo langu, wewe ndiwe msaada wangu. Hapa siwezi kutoka bila ya msaada wako. Kwa kadri unavyoomba namna hiyo, unamsababisha Bwana aiachilie hiyo haki yako. Nami natamani leo Maranatha, Bwana akupe haki yako kwa maombi yenye mwendelezo, kwa maombi yenye mwendelezo. Anasema tukiomba bila kukoma kuna haki. Natamani haki yako leo ipatikane. Haijalishi umeomba toka Januari, umesikia maombi toka mwezi wa 12, toka tarehe 1 ya kwamba tunaomba. Usiogope, usikate tamaa, wewe endelea kuomba, wewe endelea kuomba. Utakapoomba namna hiyo, kuna haki itaachiliwa kwako, kuna haki itaachiliwa kwenye mambo yako. Kuna haki ambayo ulikuwa umepoteza, kuna haki ambayo ulikuwa uioni, kuna vitu unaonewa, lakini ukiendelea, ukiendelea, ukaendelea, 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 hata asubuhi ya leo ukisema Bwana nina haja nawe, Bwana wewe ndo nguvu yangu, kuna jambo litatokea katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 7. Nitaomba msomaji uende haraka kidogo.
Luka sura 18 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema akamwambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
Imewapasa kumwomba Mungu siku moja.
Siku zote.
Imewapasa kumwomba Mungu mwezi mmoja. Imewapasa kumwomba Mungu mara moja. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Jumatatu uliomba, Jumanne uliomba, hata leo ni siku. Ukiomba kuna jambo, ukiomba kuna jambo, ukiomba kuna jambo. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala usikate tamaa. Kama Mungu anasema wala tusikate tamaa, maana yake kuna vitu vingi hapa katikati vinaweza kutukatisha tamaa. Kuna vitu vinaweza kutokea ukajihisi kuchanganyikana. Unajua kuna kuchanganyikiwa na kuchanganyikana. Unaomba tu hapo, unatoka na imani, unasema Mungu amefanya, alafu unafika unakuta kiko pale pale. Usikate tamaa ile kwamba Bwana amesema tuombe siku zote, ana majibu yetu. Kumbe Mungu anahitaji aendelee kutuona tunaendelea kuomba siku zote. Maranatha, usikate tamaa. Maranatha, usichoke kuomba. Maranatha, Mstari wa pili.
Akasema, na palikuwa na kadhi katika mji fulani hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki
Na adui zangu.
na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu aliniudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku?
Hatawapatia haki wateule wanaomlilia mchana na usiku. Maana yake wana mwendelezo wa kuomba. Kumbe haki ipo, ila Mungu anahitaji tuwe na mwendelezo. Huyu mwanamke alikuwa anahitaji haki yake. Biblia inatuonyesha ni mjane. Mkini alikuwa amedhulumiwa ardhi, mkini kuna vitu alikuwa amedhulumiwa, lakini akajua msaada wake ni hakimu. Kwa hiyo akaona huyo ndo akumwendea endea, sio mara moja. Alimwambia njoo kesho, anakuja. Njoo kesho kutwa, anakuja. Njoo saa 8, anakuja. Njoo kesho saa 2, anakuja. Lakini leo sisi tumekuja kwa Bwana mara moja, tumekata tamaa. Umeomba siku 2, siku 3, haujaona majibu, umekata tamaa. Sasa Yesu aliona uhitaji wa namna hii ya kwamba watu wanapokuwa wana shida wanashindwa kuelewa ya kwamba wasipokuwa na mwendelezo wao wanajichelewesha wenyewe. Maana yake ukiomba siku moja ukaacha ni kiburi. Yaani hicho ni kiburi kabisa kilichoendelea. Ndio ile tunaita maskini jeuri. Mimi siombagi mara moja, siombagi mara mbili, ni mara moja tu. Sibembelezi, unajua wale watu. Mimi sibembelezi. Unanipa, nipe. Utaki, acha. Mtu wa Mungu, utaishia hivyo hivyo. Unaenda kuomba kazi, hapa pamekataliwa. Anasema mimi nimeviacha, Bwana anajua. Sio Bwana anajua unahitaji kazi. Anahitaji mwendelezo, endelea kutafuta. Sasa sisi tunaomba mara mbili mara tatu. Sababu mtumishi, nimeomba sana. Wewe. Maandiko yanasema yule mwanamke alikuwa akimwendea endea. Hivi mnawajua mbu usiku ukiwa hujaweka neti wanavyosumbua kwenye masikio, hata kama hauna mpango wa kumuua kwa ajili ya roho ya mauti. Hata kama hauna mpango wa roho ya mauti kupanda juu yako, unajua inapanda. Halafu wao wanasumbua, ni kama unataka kupiga anapita pembeni. Baada ya muda ile mtu wa Mungu, kama una mpango wa neti utaweka tu, kwa sababu anakusumbua sumbua. Kumbe kule kusumbua kuna kuponya, unaweka neti. Sasa na huyu alikuwa kama kainzi. Na inzi wanasumbuaga. Anasumbua, jamani, hakimu, bwana mkubwa, nina shida. Unajua mtu akiwa na shida hana kiburi. Mtu akiwa na shida hana ujeuri wala hana ubabe. Mtu anaweza kuona sauti nzito ila anahitaji lift. Unafikiria sasa, "Wewe, naomba lift hapo." Haipo. Hey, lift. Nifikishe pale. Sio sauti yake, ana shida. Kwa hiyo huyu mwanamke alikuwa akimwendea endea hakimu. Wakati anamwendea yule hakimu akasema, huyu mwanamke ni king'ang'anizi. Ukikaaga na wadada wanakwambia vile, yule kaka yule ni king'ang'anizi. Anataka haki. Bwana asifiwe. Anasema kwa sababu mimi sifa yangu si mchi Mungu, na sifa ya pili mimi huwa sijali.
Watu, lakini kwa sababu ya huyu mwanamke ili aache kunijia kila wakati, bora nimpe haki yake. Kama mwanadamu anafika kiwango cha kuchoka kukupa haki, je, Mungu? Ndipo Mungu anasema, je, Mungu hatawapatia haki zao wateule wanaomwomba mchana, wanaomwomba usiku? Maranatha, hujachelewa. Maranatha, hujachelewa. Ile unavyoendelea kumwomba Bwana, iko haki yako itaachiliwa. Nami nimekuja kama mtumishi wa Mungu kukuambia kwamba maombi yaliyojawa na mwendelezo, iko haki yako itaachiliwa kwako, ili mradi limetabiriwa neno ya kwamba ni mwaka wa maongezeko. Hiyo ni haki yako. Maongezeko ni haki yako, kuzidishiwa ni haki yako, kuzidi katika nchi ni haki yako. Na kwa sababu ni haki yako, wewe unahitaji kuendelea kumwambia Bwana, wewe unahitaji kuendelea kumkumbusha Bwana ya kwamba Bwana, haki yangu sijapata, bado kuna vitu sielewi. Na hii ni tarehe 22 kwa Bwana nimekuambia kuna time zone, zimebaki siku chache, lakini ndani ya siku chache jambo linaweza likatokea. Ndani ya siku chache vitu vinaweza vikatokea. Natangaza, inawezekana tena, inawezekana tena. Ni wewe kuendelea, ni wewe kujizamisha katika vilindi. Kuna jambo linaweza kuumbika tena, kuna jambo linaweza kusababishwa tena. Haki yako uliyoitafuta muda mrefu inawezekana, inawezekana, inawezekana Bwana kukupa haki yako katika familia yako. Inawezekana Bwana kukupa haki yako kwenye mambo yako. Inawezekana Bwana kukupa haki yako kwenye hiyo kazi. Inawezekana Bwana kukupa haki yako kwenye hiyo biashara. Inawezekana Bwana kukupa haki yako. Anasema ya kwamba Bwana hatowapa. Kumbe Mungu ana shauku ya kutupatia, ila Mungu anachokitaka, anahitaji kuona mwendelezo. Kitabu cha Isaya 62 mstari wa kwanza. Haleluya, haleluya. Naomba msomaji nisomee hapo. Isaya 62 mstari wa kwanza anasema, sitatulia juu ya Sayuni wala sitanyamaza kwa Yerusalemu mpaka haki yake itakapotokea. Kwa nini Mungu asinyamaze? Kwa nini Mungu asitulie? Ni kwa sababu kuna mtu anayeomba, ni kwa sababu kuna mtu anayeomba. Natamani hata asubuhi ya leo tumfanye Mungu asitulie, tumfanye Mungu asinyamaze. Hakujibu haki yako, anasema sitatulia wala sitanyamaza mpaka haki yake itakapotokea kama mwangaza. Bwana akupe haki yako kwa jina la Yesu. Nasema Bwana akupe haki yako kwa jina la Yesu. Bwana hawezi kutulia wala hawezi kunyamaza kwa mtu anayemuomba kila wakati. Alafu unajua sifa ya Mungu hachoki. Yaani unaweza kuomba dakika hii ukasema amina, alafu baadaye ukaomba tena ukasema amina. Bado yaani Mungu ni furaha yake. Sisi huwa tunachoka, lakini Mungu hachoki. Hata kama umefanya vitu mara nyingi umeshindwa, ila unapambania haki yako, Mungu lazima akupe. Kwa sababu Mungu anaitazama nia ya ndani ni ipi. Ule mwendelezo wa kuomba mara kwa mara. Watu wa Mungu, maombi ni kazi. Maombi ni machungu, sio matamu. Mtu akukuta hapo unalia, unalalama, machozi yanatoka hivi. Mtu wa Mungu ni kazi. Mungu anaheshimu. Akiona ule mwendelezo anatupatia. Usiogope, natangaza. Nasema usiogope kwa jina la Yesu. Ila Bwana anahitaji kukupa haki, ila ni wewe kuendelea kuomba. Ni wewe kuendelea kuomba. Ukisoma mstari wa 6, hii naipenda sana, inafafanua huu mstari wa kwanza. Mstari wa 6 na wa 7, 62, inafafanua vizuri huu mstari wa kwanza. Naomba nisomee haraka rafiki.
Mstari wa
6.
Isaya sura 62 mstari wa 6, maandiko yanasema, Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku.
Hawatanyamaza mchana wala nini? Maana yake watakuwa wanaendelea kuomba. Mchana hautawatosha kuomba wakaridhika, na usiku bado wataomba. Haleluya. Alafu anasemaje mstari wa 7?
Ninyi wenye kumkumbusha Bwana,
Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe kimya,
msiwe kimya, wala msimwache akae
wala msimwache. Maana yake ili asitulie ni pale ambako hatutakubali kumwacha. Usimwache akae kimya, usimwache akae kimya kwenye mambo yako, usimwache akae kimya yanayokuumiza. Kuna haki unaitafuta Maranatha, usinyamaze. Bwana anahitaji kusikia sauti yako. Bwana anahitaji kusikia unaomba. Namna unavyoendelea kuomba hawezi kunyamaza. Anasema wala msimwache akae kimya. Maana yake mnampunguzia majukumu. Tukinyamaza ni kama tunamwambia Mungu pumzika. Lakini anasema msimwache akae kimya mpaka, anasemaje hapo?
mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu.
Mpaka haki yako itokee. Natamani mtu mmoja leo aseme, Bwana nimekubali na nimeamua kukutafuta. Mwezi wa 12 napomaliza mwaka, kuna haki yangu sijaipata. Ndio niliomba toka tarehe 1, lakini mpaka na leo naomba. Kuna kitu nakitafuta, kuna kitu nakihitaji, kuna kitu nakihitaji, kuna haki naitaka, kuna haki naitaka. Unajua kuna vitu ambako haki zetu tumenyang'anywa, lakini tukikaa na Bwana haki zetu tutarudishiwa. Oh my God, kuna watu ambao haki zenu zimenyang'anywa, zimekamatwa mahali, lakini tukiendelea kuomba, wao usipige kelele na mtu, Haleluya. Yakataradania. Kuna haki inaachiliwa, kuna haki inaachiliwa. Yule mwanamke akasema, huyu ndio mwenye majibu yangu, huyu ndio mwenye haki yangu, ninamwendea. Na wewe Mungu ndio mwenye majibu yako, Mungu ndio mwenye haki yako, na kwa sababu yeye ndio mwenye haki yako, msumbue, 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 msumbue. Kuna jambo linatokea leo, kuna jambo linatokea leo. Haleluya! Naomba nimalize kwa pointi ya pili. Tokeo la pili, maombi ya mwendelezo. Tokeo lake husababisha vilivyokamatwa, vilivyoshikiliwa kuachiliwa. Kuna vitu vyetu vimekamatwa, kuna vitu vyetu vimeshikiliwa, lakini maombi ya mwendelezo husababisha viachiliwe. Na leo kuna vitu vitaachiliwa. Nasema mwezi wa 12 kuna vitu vitaachiliwa. Mwezi wa 12 ama zetu ama za shetani, lazima vitu viachiliwe by prayer, by prayer of consistency. Kuna vitu vinaachiliwa. Nasema kuna vitu vinaachiliwa. Unajua kuna vitu tulitaka tuanze toka Januari, lakini kila tukijaribu hatuoni upenyo wake. Kila tukijaribu tunaishia katikati. Kuna mahali vinakamatwa, kuna mahali vinashikiliwa. Wala usihangaike, ni maombi tu, ni magoti tu, kuendelea kuomba. Kuna jambo litatokea leo. Daniel sura ya 10 kwanza mstari wa kwanza.
Daniel 10 mstari wa kwanza.
Naomba soma mstari wa 3.
Mstari wa 3 unasema, sikula chakula kitamu.
Sikula Anza mstari wa pili wataelewa vizuri.
Chakula kitamu. Katika siku zile mimi Daniel nalikuwa nikiomboleza kwa muda wa majuma matatu.
Kwa muda. Maana sisi tunaomboleza kwa mwezi. Haleluya.
Sikula chakula kitamu.
Ndio.
Wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu.
Ndio.
Wala sikujipaka mafuta kabisa. Hata majuma matatu kama kamili yalipotimia.
Mstari wa 11.
Mstari wa 11 unasema, akaniambia, e Daniel.
Akaniambia, e Maranatha, oh my God.
mtu upendaye Yafahamu maneno nikuambiayo.
Ndio.
Ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa.
Maana kwako nimetumwa sasa.
Na aliponiambia neno hili nalisimama nikatetemeka. Ndipo akaniambia, Usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele ya Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Akasemaje?
Lakini mkuu wa ufalme wa
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi
alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Bwana Yesu asifiwe. Daniel alikuwa na uhitaji wa vitu fulani. Kuna vitu alikuwa anamuuliza Bwana. Kuna majibu aliyataka kwa Bwana. Akaamua kufunga, akania ndani yake ya kwamba nitafunga muda wa wiki 3. Nitaona mtafuta Bwana. Nitaona semezana naye. Kuna vitu sivielewi, kuna vitu navihitaji. Maandiko yanatuambia wakati anaomba siku ya kwanza, kabla ya hiyo siku ile tu amewaza usiku, akatia nia. Ukiwa unafunga unaanza kupanga siku kabla, si ni sawa? Akasema mimi nitafunga na kuomba, nitamtafuta Bwana. Wakati anaomba siku ya kwanza tu, Mungu alijibu. Mungu akamtuma Gabriel, mpelekee majibu.
Lakini cha kushangaza, majibu yaliyotumwa siku moja yalizuiwa ndani ya 21. Lakini ninachokishangaa, baadaye Gabriel akaja kumpa majibu. Ili kuwaje? Daniel alipoomba siku ya kwanza, Daniel hakunyamaza. Daniel aliendelea kuomba pamoja kwamba majibu yametumwa. Unajua kuna wakati umeomba, lakini uliposikia maombi kuna hitaji lilitiki ndani ya moyo, ukasema kwenye maombi haya lazima Bwana nitoke hapo. Wakati maombi yametangazwa, wakati mchungaji wote anatuambia tutaona maombi kumaliza mwaka, kuna kitu mkini ulisema na mimi nafunga kwa ajili ya hichi kitu, ninafunga kwa ajili ya hivi vitu. Mkini Mungu alikujibu siku hiyo hiyo. Na ndio maana wakati mwingine ukiomba unahisi amani, unahisi kama furaha, kumbe majibu mkini yametoka, ila kuna shida kwenye Uajemi, kuna shida. Unajua shetani hapendi kuona tunachanua, shetani hapendi kuona tunastawi, shetani hapendi kuona tunaendelea. Kuna maadui hata watu hawapendi kuona tunaendelea, wanaweza wakaweka vizingiti, wanaweza wakaweka vizuizi. Kuna project unaianza, unategemea kitu fulani, unategemea upate pesa fulani, lakini inazuiliwa. Kilichomsaidia Daniel, Daniel aliendelea kuomba. Majibu yametoka siku ya kwanza, lakini hajayapata, akaendelea kuomba. Wakati anaendelea kuomba, nimejifunza kitu hapa. Wakati mwingine Mungu ana shida. Wakati mwingine Mungu akishatupatia majibu ana relax, ila kama sisi hatujayaona, kiwango chetu cha kuendelea kuomba ndicho kinamshtua tena. Anaangalia ni kitu gani kinazuia. Maandiko anasema Daniel wakati anaendelea kuomba, Mungu akashangaa, akamtuma Mikaeli. Mikaeli, kuna shida gani? Mbona kama Daniel nimeshamjibu, afu Gabriel bado hajarudi? Kaangalia kuna kitu gani? Kweli Mikaeli anafika, anakuta kuna Uajemi unamzuia Gabriel, unamzuia Gabriel, lakini kuna mtu mmoja aliyekuwa amepiga magoti, anamwambia Bwana, bado nakuhitaji. Bwana, kuna vitu sielewi, bado nakuhitaji, wewe ndiwe msaada wangu, kuna vitu nataka unisaidie, ule mkono wako unyoshe juu yangu, ile neema yako iachilie hapa. Wakati anaomba, malaika akawa na nguvu ya kwenda kupigana. Leo kwenye maombi ya mwendelezo, sababisha Mikaeli aiache kazi aje kufuatilia ni kwa nini hujajibiwa, ni kwa nini hujajibiwa, ni kwa nini hujajibiwa, ni vizuizi gani vipo, ni vipingamizi gani vipo. Nataka nikwambie maombi ya mwezi wa 12 yana kitu rafiki. Maombi ya mwezi wa 12 yana majibu yako, yana jambo lako, yana jawabu lako. Maandiko yananiambia Daniel wakati anaendelea kuomba, Mikaeli akaja kupigana. Leo Bwana amtume Mikaeli kuangalia kwenye anga kuna shida gani. Hatuoni Daniel anakemea, anasema kwa jina la Yesu pepo zilizokamata hatuoni, ila yeye kazi yake ilikuwa ni kuomba. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ni mtu wa vita. Kwa kama ni mtu wa vita, penye vita huwa anashuka mwenyewe kupigana. Kwa nini? Kwa sababu sisi tu halali yake, sisi tu mali yake, na kama ni mali yake upigana badala yetu. Bwana apigane badala yako kwa njia ya kuomba, kwa njia ya kuomba. Chochote kilichokamatwa kiachiliwe, chochote kilichozuiliwa kiachiliwe. Kuna matokeo umekuwa ukiyatafuta kwenye hiyo biashara, kuna matokeo ulikuwa ukiyatafuta kwenye huo mradi, kuna matokeo uliokuwa unayatafuta kwenye haya mambo yako, lakini hauoni upenyo. Umkini kuna Uajemi kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, Uajemi iachiwe, majibu ya mtu atoke, Uajemi iachiwe, majibu ya mtu atoke. Nasema wakuu wa anga wanaenda kuachia kwa maombi ya mwendelezo, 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 kwa maombi ya mwendelezo. Uajemi kwenye anga lako itaachia, Uajemi kwenye biashara yako itaachia, Uajemi kwa mume wako.
Shamba itaachia, Uajemi kwenye elimu itaachia, Uajemi, Uajemi itaachia. Ni kwa kuomba, ni kwa kuomba katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Mikaeli atumwe. Kuna jambo leo linatokea, kuna jambo leo linatokea, linatokea. Danieli aliomba. Usiache kuomba, usiache kuomba. Kuna vitu lazima viachiliwe. Kuna maanisha sielewi kitu gani kimezuiliwa, ila ninachokijua Mungu anaweza kufanya kwako. Alifanya kwa Danieli, anaweza kufanya kwako. Alifanya kwa Danieli na kwako anaweza.
Wewe ndiwe Mungu
Amani alifanya kwa wewe, ni zamu yako.
wewe ni mfalme. Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako.
Mwambie Bwana hakuna gumu kwako. Mwambie ile haki yako inaachiliwa leo. My Lord Jesus. Hakuna. Nataka ukae nao. Mwambie hakuna gumu kwako. Hakuna. Ulitembea juu ya maji. Kuna shambulizi linatoka leo kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Ulitembea kama alitembea, anaweza tembea kwako, anaweza kukupa haki yako.
Usikae kimya, endelea kuomba, usikae kimya. Endelea kuomba, usikae kimya. Endelea kuomba, usikae kimya. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, pokea muujiza wako kwa jina la Yesu aliye hai. Chochote, chochote, chochote kilichosimama kinyume na maisha yako, ni wewe kupokea ule muujiza wako. Mguso, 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 utendaji wa Roho unatendewa tena, unaguswa tena kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna pepo aliye hai. Pokea kumaliza mwaka kwa ushindi katika jina la Yesu aliye hai. Pokea kumaliza mwaka kwa ushindi katika jina la Yesu aliye hai. Chochote usimalize mwaka vizuri, ninakiondoa kwa jina la Yesu, ninakiondoa kwa jina la Yesu. Iwe kwako Bwana, usinyamaze, Bwana usinyamaze, Bwana. Unastahili mamlaka yote, unastahili utukufu wote, unastahili heshima zote. Wewe ni Mungu, hapana Mungu mwingine. Umetukuka sana, na asante kwa ajili ya mtumishi.